Amekufa amebeba dhulma, hana hamimin, hana rafiki, hana shafiin, hana mwombezi yutaa, atakayesikilizwa na kutiiwa na Mwenyezi Mungu na kuitikwa maombi yake. Kwa hiyo nampongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu, na Mwenyezi Mungu kajalia jina lake limesibu kabisa. Amezaliwa kwa jina alilopewa ambalo limesibu sana. Ni Samia, ni mwanamke, jinsia ya mwanamke, lakini ni kiongozi imara, amiri jeshi mkuu ambaye ni mtiifu kabisa.
Kwa maana hiyo
Naamini kabisa ni 100%, kwa sababu utawala ulikuwepo wakati wa Kikwete. Mimi nilipopanda mahakamani mara ya kwanza kabisa, nilimuomba Mheshimiwa Kikwete kuwa afanye jitihada, aunde tume lichunguzwe hili swala. Hakuna aliyeitika. Amekuja Mheshimiwa Magufuli, mimi binafsi nimemwandikia mpaka barua binafsi kabisa ya kumuomba mheshimiwa alitizame hili, lakini hakuna majibu yoyote. Mheshimiwa mama yetu, mama wa Afrika, Mama Samia Suluhu ameingia madarakani katika kipindi ambacho kuanzia tarehe 19 siku aliyoapa, sisi tarehe 12 mwezi wa 4 tumeanza kusikilizwa kesi yetu. Imeanza kusikilizwa rasmi Mahakama Kuu. Ijapokuwa ilianza kwa nyakati za mbali kabisa, lakini kama ilisukumwa tu hivi na baada ya hapo ikalala.
kesi
Mtu yote aliyekuwa kafikishwa mahakamani, shtaka limesomwa, huwezi ukaachiwa kiholela, hakuna kitu hicho. Na ingekuwa mimi siko huru, wala usingeniona hapa kabisa, wala usingetarajia kitu kama hicho. Mimi ilikuwa miaka yote hiyo niko chini ya ulinzi uliokuwa si wa kawaida, si ndani wala nje ya gereza. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuliotangulia, mimi na Sheikh Mselle, na nasikia leo kuna wengine ambao wameshatangulia vile vile, tuko huru, tumeachiwa kihalali na mahakama kupitia taratibu za kisheria. Kuna mtandao sasa hivi, mahakama ya kimtandao, ambao sisi pale gerezani tuliitwa majira ya saa 10 mbele kabisa, tukaingia mahakamani mule mule gerezani. Gereza mna vyumba maalum vya mahakama ambavyo hata sisi wakati ambao tulikuwa tunasikiliza ile rufaa yetu, majibu ya rufaa yetu, basi tulisikiliza kupitia mtandao pale pale tukapokea. Mawakili wetu walikuweko Mahakama Kuu siku hiyo na sisi tulikuweko pale, tunaonana ana kwa ana kabisa, wanatusikia na tunawasikia. Isipokuwa mara hii tulipopelekwa, mawakili wa serikali walikuweko, jaji vile vile wa serikali alikuweko vile vile wa Mahakama Kuu, lakini mawakili wa upande wetu haikupatikana pengine nafasi, au tuseme pengine ni taratibu za kutahadhari, lakini hata wenyewe wanasheria watakuwa wanazungumza zaidi, kwa sababu uondoaji wa kesi katika utaratibu kama huu ni uondoaji ambao hauwezi kupingwa, yani uondoaji halali kabisa, wala hawezi hata yule wakili wetu sisi akasema mimi napingana na hilo wasiondolewe, kwa sababu ni utaratibu wa nole, siku ambayo hii ni miongoni mwa taratibu za kisheria na vifungu vyake maalum.
Sheikh Farid.
Pema tunasema kuwa tunashukuru serikali imeliona hilo, na kama ilivyotumia busara na hekima ya hali ya juu kabisa, basi naamini na busara ya hekima itatumika hali ya juu katika hayo yanayofuata huko mbele, kwa sababu sisi ni waathirika, kwa maana waathirika, na kwa kweli hatuwezi kulipwa. Yaani hakuna mtu anaweza akalipa machozi ya mama yangu, machozi ya mke wangu, machozi ya wanangu, machozi yangu mimi mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kulipa vitu hivi. Hakuna mtu anayeweza kulipa heshima ya mtu. Ikiwa nafika pahali nahojiwa uchi wa mnyama, vipi unaweza ukalipa mtu vitu kama hivyo? Hakuna. Lakini tunasema kuwa busara lazima iwepo, kwa sababu tumeathirika. Kwa maana ya kuathirika, tumepoteza mamilioni kwa mamilioni ya mapesa na mali tulizokuwa tunamiliki, biashara zimekufa kabisa. Tunaanza zero. Sikuwa kimekuwepo kitu. Mimi binafsi nikimiliki gari za teksi karibu 4-5 na zote zimekufulia mbali. Gari za daladala 2-3 na zote zimekufulia mbali. Maboti nilikuwa mamiliki yote yamekufulia mbali. Yaani biashara zote zimekufa na kuja naanza upya. Kwa hiyo lazima naamini serikali imeliona hilo, na bila shaka imetafakari vitu kama hivyo, Na naamini busara ndiyo inaojenga amani, mapenzi, uvumilivu, jicho la huruma, jicho la binadamu, jicho la utu. Vitu kama hivyo ndio vinavyojenga hii nchi yetu. Wamefanya jitihada kubwa ya kutengeneza amani katika nchi yetu. Vitu vya pesa havina thamani yoyote mbele ya amani na utu wetu sisi tuliokuwa nao. Kwa hiyo
Labda kwa swali la mwisho tu, unatoa wito.